Viongozi wa vyama vya siasa mkoani humo wameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kukutana na viongozi wakuu wa vyama kitaifa ili kutoa maelekezo ya kisheria na kuondoa utata unaojitokeza kati ya tume na vyama vya siasa kuhusu umbali wa kuwepo washabiki wao baada ya kupiga kura. Wakizungumza na kamishina wa tume katika mkutano wa tume ya viongozi na vyama vya siasa mkoani Tabora, viongozi hao wamesema wao wanatekeleza maelekezo ya viongozi wao wa taifa, hivyo tume ikutane na viongozi hao kabla ya siku ya uchaguzi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ametuandalia taarifa ifuatayo.
Viongozi hao wamesema wanapata wakati mgumu kuwazuia wafuasi wake wasikae vituoni kusubiri matokeo ya uchaguzi kwa kuwa wanatekeleza maelekezo ya viongozi wao wa kitaifa.
Na tumekuwa mashahidi tukisikiliza hotuba za viongozi. Juzi nilikuwa nasikiliza hotuba ya kiongozi, tena kiongozi mkubwa wa chama taifa, anawaambia wafuasi baada ya kupiga kura, nenda kakae mita 200 unalinda kura. Mimi nasema hicho kitu sio sahihi, ni kuhatarisha usalama uliopo na kusababisha uvunjifu wa amani.
Sheria haikatazi watu kukaa mita 200, imekataza mikutano, kuvaa nembo, mabango na kadi zinazoashiria kutoa upendeleo kwa chama kingine. Sheria zimeonyesha hivyo. Wakati unajibu sasa tena unasema sisi tume tumepewa mamlaka na sheria ya kutoa maelekezo. Sasa tuambie, hii mita 300 200 ni maelekezo, ni sheria?
Sasa tunaposema kwamba watu wakae mita 200, kweli sheria inasema kwamba wasivae sare, wasiwe na kadi, wasifanye kampeni, lakini kusubiri matokeo inawanyima haki.
Kwa siku zilizosalia, kaeni na viongozi wetu wa kitaifa, kisha mtoe tamko moja la pamoja. Watu wakae mita 200, wasikae. Vinginevyo mkija huku kwetu, kwa taarifa yenu, mimi siwezi kubadilisha tamko ambalo viongozi wangu wa taifa wanasema wawepo mita 200. Mimi nitabadilisha vipi?
Hata hivyo, kamishna wa tume kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Asina Omari amesema vifungu vyote vya sheria ya tume haviruhusu mkusanyiko, uvaaji wa sare za vyama, nembo au alama za vyama vya siasa siku ya kupiga kura umbali wa mita 200 hadi mita 300.
Sasa vifungu vyote hivi kwa pamoja havisemi wala kutoa fursa au nafasi ya wananchi kukusanyika, kwa sababu pia kumekuwa na upotoshaji. Hivyo basi ieleweke kuwa hizo mita 200 au 300 sio umbali unaoruhusu watu kukusanyika kwa visingizio vya kulinda kura.
Pia kamishina huyo wa tume amewaasa viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wao kutotumia lugha zozote za uchochezi zinazoweza kuleta uvunjifu wa amani.
Tume kwa namna ya pekee inawaomba katika siku hizi chache zilizobaki, kipindi hiki kifupi kabisa kilichobaki, kutumia nafasi zenu majukwaani kuelezea sera za vyama vyenu ili kuweza kuwasaidia wananchi kufanya maamuzi sahihi baada ya kuwa na taarifa sahihi.
Naye mratibu wa uchaguzi kanda ya kati Maritina Magaula amenukuu baadhi ya vifungu vya sheria ya uchaguzi.
Hakuna mtu atakayefanya mkutano siku ya kupiga kura au ndani ya jengo lolote ambamo upigaji kura katika uchaguzi unaendelea au mahali popote ndani ya eneo la mita 200 ya jengo hilo, au kuvaa au kuonyesha kadi ya picha yoyote ya upendeleo au nembo nyingine inayoonyesha kuunga mkono mgombea fulani. Mwisho wa kunukuu.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.